Unajua wengi walivyoona katika vyombo vya habari kwamba MC Pilipili amepata ajali, wengi wakafikiri labda pengine hataweza kurudi tena, lakini Mungu amekuwa amefanya kazi kubwa sana. Hebu naomba tumpige makofi Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunirudisha pamoja na ajali niliyopata Mwanza. Kwa kweli, yani that was a very sad. Oh. Jamani msicheke, tunaongea mambo serious jamani. Mnacheka tena hivi kwa nini lakini? Au vimekaza? Yaani serious, nilipata ajali. Dereva wangu Jose alikuwepo pale. Shooter wangu Rumato alikuwepo pale. Gari ikayumba, unajua kulikuwa na mtu hivi yumba hivi yumba, tukaanguka. Lakini cha kushukuru Mungu nilipata ajali kwenye gari ya Prado. Unaona mnacheka hivi, mambo ya kusikitisha kwa nini lakini hamwezi kuconnect kwenye Prado? You know, unapopata ajali kwenye gari kama Prado, Mercedes Benz, BMW, you know, hata ushuhuda unaotoa vizuri. Kwa sababu unajua Prado, mara moja moja unapoteza maisha. Jua hata Israeli hawezi jua kama ni gari hiyo imeanguka. Unajua hata Israeli gari inaanguka inajifanya anakuja kutoa roho anapitiliza. Anajielewa gari, lakini nenda kapate ajali na gari yako ya kawaida Passo. ICT Vitz. Yaani hiyo gari ikishaonekana kwanza inakuwa ni moja kwa moja mtu amekopa. Sasa gari ikipita ni kama imekufa na yenyewe haiwezi kufa yenyewe. Lazima iende na mtu. Na unajua Prado inakupa the confidence, you know. Ukishakuwa na Prado, you own it. It's yours. Hata ukienda kumtembelea mtu, yani unaambia bwana sasa hizi, nimekuja na Prado. Gari yangu nimeweka nje. Prado, unataja kwa jina Prado, BMW. Ukiona mtu anazunguka anajifanya yeye mambo ya Kiswahili Swahili anayajua. Nimekuja na usafiri wangu. Huo usafiri ukizunguka hivi uoni. Na unajua believe it or not, Prado hata ndugu zetu trafiki wanaziheshimu. Prado iwe inapita hapa. Yaani Prado hata akaiona jinsi anavyosimamisha kwanza. Yaani hapo ukisimama tu akwambia sasa hizi hana hata wasiwasi wa kutaka utoe ile nanili ya kuendeshea gari. Leseni ndio hiyo. Hana wala atakwambia tu punguza mwendo kidogo, kuna ng'ombe wengi kule mbele, nakutakia safari njema. Gari ulionayo. Sasa wewe nenda hapo na gari yako Vitz au Passo. Sijui kwa nini ukiwa unasimamishwa kwanza anakusimamisha mwenyewe ana hasira. Yaani anakuja katika aogope hata kugongwa. Ukishaanza kupunguza mwendo sikia. Hapo gari yako ni ndogo, ni rahisi kuzungukwa. Kabla hata hujafuatwa wewe unashangaa mtu anaenda anaizunguka yote kama mara moja. Hapo ghafla anakuja kwako, naomba leseni, naomba leseni. Naomba leseni. Hivi ni kwa nini unatakaga leseni seriously? Mimi mpaka naweza kuendesha sina nani. Kwa sababu naomba leseni, naomba leseni. Akishachukua leseni, gari yako ina matatizo sana hii. Hata hajaiangalia hapo kwanza anaanza kuangalia. Akigundua kosa hamna, anaanza kutengeneza makosa. Utasikia rangi yako imechunika. Hii rangi si no. Mimi hamna mtu ambaye siwezi kumsahau, you see, in my life kuliko Alpha Emanueli. And Alpha Emanueli alikuwa genius. Unajua wale tuliosoma shule za wasiwasi, kuna Alpha Emanueli alikuwa ni genius. Yaani akianza kufundisha kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha. Hata uelewi ilivyoishaisha, lakini unasema itakuwa imeisha. Imeisha. Kwa tatu imeisha. Na mimi wale hata kufanya nao mtihani nilikuwa nachukia sana. Juu ukikaa naye mtihani wewe uko hapa na genius yuko hapa, atakusumbua kwa mawazo. Wewe bado karatasi hata hujafika katikati, yeye anaendelea kuomba. Naomba karatasi nyingine, naomba. Na wewe uelewe karatasi nyingine nafanya swali gani? Ghafla anaendelea, naomba four figure, four figure. Na mimi siku hiyo nikaona, na mimi anyway, four figure, four figure please. Unajua four figure ile nikajua kama atlas, nitafuta picha. Kila nikaenda four figure hadi mwisho, sijaona kitu. Nikaamua anyway, ngoja nifanye mtihani mwenyewe. Nikafanya mwenyewe kwa nguvu zangu. Unajua nimefanya mwenyewe tukakusanya. Sasa mwalimu akaja kugawa mitihani. Unajua mwalimu aliingia na mitihani yake hivi, Akasimama akasema leo nitaanza kugawa mitihani waliopata marks za chini. Nikasema serious hapo marks za chini? Unajua wenyewe mnajua. Yaani ukisema za chini unajua hapa natajwa. Mwalimu akafika marks za chini. Jehoshafati Yosefu aliyepata 5 akapewa. Naomba naanza waliopata 10. Nikaona hapo sijatokea. Sasa mimi nilikuwa kiongozi wa UKWATA. Nikasema ninamshukuru Mungu aliye mbinguni, haleluya. Mwalimu akaendelea, waliopata 20 ni Asmani sijui nani nani akapewa. Waliopata 30, watu wakaanza kunigeukia mimi. Sasa nikamwambia subiri muone ninapoenda vizuri. Ikafika tukabaki mimi, kuna dada anaitwa Gertrude Amos na kuna kaka anaitwa Alpha Emmanuel. Mwalimu akabaki na karatasi 3. Nikasema hapo sasa natajwa hapo. Mwalimu akabaki na karatasi 3. Akasema watatu hapa, nikajua kwa vyote mimi. Gertrude Amos, tukabaki mimi na yule genius. Nikasema leo ndio Bwana anajidhihirisha, mwana anainua aliyokuwa mavumbini, anawaweka wakuu. Haleluya. Akasema aliyepata 95 ni Alpha Emmanuel. Unajua mwalimu kabaki na karatasi moja, na mimi ndio binadamu pekee niko hapa. Mwalimu akasema na huyu, nikasema mwalimu, naomba tuingie katika wimbo wa kuabudu. Kabla hujaingia, nikasema Bwana wa majeshi. Akasema naomba unyamaze. Watoto wakanigeukia mimi, akasema na kuna ng'ombe moja haijaandika jina imepata 2. Jamani, thank you very much MC Pilipili.
Yes sir.